Mwendo wa saa 7 mchana maandamano yalifikia kilele, lakini waandamanaji wakatawanywa na polisi wakitumia gesi ya kutoa machozi. Polisi waliwalaumu waandamanaji kwa kuacha njia iliyokuwa imeidhinishwa kufanyia maandamano ya amani wakitembea, na badala yake wakaingia barabara za mji na kufanya ghasia. Mapema asubuhi, maelfu ya wafuasi na wanaharakati wa upinzani walikusanyika nje ya makao makuu ya chama cha upinzani cha MLC. Baadaye walifurika barabara za mji wa Kinshasa kuanza maandamano. Walikuwa wakiimba kauli za kumkosoa Rais Joseph Kabila. Wanapinga uamuzi wa mahakama ya kikatiba uliomruhusu Rais Kabila kubakia madarakani ikiwa uchaguzi mkuu hautafanyika mwaka huu.
Non, Monsieur Kabila ne peut pas prendre le Congo en otage.
Haiwezekani. Bwana Kabila hawezi kuishika nchi mateka.
C'est notre pays, c'est la terre de nos ancêtres. Donc, il est obligé de quitter le pouvoir le 20 décembre.
Hii ni nchi yetu na ni nchi ya mababu zetu. Kwa hivyo ni shurti aondoke madarakani ifikapo Disemba 20.
S'il ne quitte pas le pouvoir, la Constitution nous dit l'article 64.
Ikiwa haondoki, katiba iko wazi.
Mais vous connaissez plus que moi, je crois bien, parce que vous êtes journaliste.
Katiba inasema rais asipoitisha uchaguzi kwa muhula ujao, raia wanaweza kuchukua sheria mkononi na ni lazima raia wamwondoe.
L'article 64 nous dit, lorsque le président de la République n'organise pas les élections au mandat prévu, le peuple prendra son destin en main. Il doit le chasser au pouvoir. Point barre.
Kupitia maandamano hayo, vyama vya upinzani pia vimelaani mauaji ya raia katika mji wa Beni na Goma mashariki mwa nchi. Mjini Goma, mtu mmoja aliuawa na wengine wengine kujeruhiwa. Maandamano yamekuwa makubwa katika miji ya Kinshasa, Goma na Beni. Mbelechi Msoshi, BBC, Kinshasa.